Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu siku ya leo katika huduma ya wanawake waombaji, na leo tutakuwa tuna somo nzuri sana ambalo Mungu ameachilia moyoni mwangu, nami nataka nikuachilie na wewe upate kusikia ile ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu na Mwinjilisti Daniel Mollel, na kabla ya kuendelea na tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa wakati huu ulio mwema uliotupa neema tutao kupata kusikiza neno lako Bwana. Tunakaribisha uwepo wako Roho Mtakatifu upo pamoja nasi mahali hapa kwa utukufu wako mwenyewe, ujifunue na kusema nasi waziwazi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunatembea na kichwa cha somo katika wiki hii inayosema kutumia kimaombi, kutonyamaza na kuto kutulia kwa Mungu ili haki na wokovu wako utokee. Hicho ndio kichwa cha somo tunachotumia, na lengo la somo hili natamani utambue na kujua ya kuwa kwamba kutumia njia ya maombi kurudisha uhusiano wako uliokufa kati yako wewe na Mungu. Lakini lengo la pili ni kupokea alichoahidi Bwana au alichokuahidi Mungu sawasawa na neno lake, sawasawa na neno lake juu yako binafsi. Na nitakupeleka kwenye neno kuu ambalo tunalitumia. Neno kuu ni kile kitabu cha Isaya mlango wa 62 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai wakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako itaitwa Beula. Na kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Mpendwa katika Bwana, hili ndio neno ambalo tutasimama nalo ndani ya somo langu siku hii ya leo na katika wiki hii, na nataka kuambia kwamba Mungu anaposema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, anamaanisha nini? Kuna tofauti kubwa sana kati ya kunyamaza na kutulia. Lakini ukitazama katika hali ya kawaida ni kama vile unaona vinafanana fanana hivi, lakini si kweli. Ukijaribu kuchunguza maneno ndani yake utakuja kugundua kwamba ndani ya haya maneno kunyamaza na kutulia ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa umenyamaza, huongei kwenye kinywa chako, lakini moyoni kuna mahangaiko, unakuwa unahangaika. Sasa Mungu anatuambia kwa ajili ya Sayuni na kwa ajili ya Yerusalemu. Sasa natamani sana wewe ambao unanisikiliza saa hii, umepata neema ya kunisikiliza na kuniangalia, uondoa hilo neno la Sayuni na Yerusalemu, jiweke wewe na maisha yako, jiweke wewe na ndoa yako, jiweke wewe na biashara yako, jiweke wewe na vile vitu ambavyo unavifanya. Hebu jiweke wewe hapo, sema kwa ajili yangu mimi Bwana amesema hatatulia. Amesema kwa ajili ya mambo yangu, amesema hata nyamaza mpaka haki yako itakapotokea na wokovu kama tai wakayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tamani kuzungumza mambo machache, na pointi yetu kubwa tutakayosoma nayo siku ya leo ni kwamba Mungu anahitaji zaidi usikivu wako. Mungu anahitaji zaidi usikivu wako ili ijenge imani yako kwenye kile unachotarajia kitokee. Mungu anahitaji zaidi usikivu wako. Usikivu wako kwa Mungu ni muhimu sana ili ijenge imani yako kwenye nini? Kwenye kile ambacho wewe unataraji kitokee. Kile kitabu cha Rumi ule mlango wa 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hichi ambacho tumekisoma leo hapa ni neno la Kristo, lakini itategemea sana wewe umesikiaje ndani, kwa sababu kusikia kwako ndio kutakakoleta matokeo. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia, nikamwambia kwamba nguvu ya kusikia haipo kwenye kusikia. Nguvu ya kusikia ipo kwenye kutekeleza ulichokisikia, kwa sababu unapotekeleza kile ambacho umesikia, ile nguvu ya kukusaidia kutekeleza kile ambacho umesikia ndio inakuja pale kwenye utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Natamani tuangalie jambo moja hapa la mtumishi wa Mungu mmoja anayeitwa Musa. Mtumishi wa Mungu mmoja hapa anaitwa Musa kwenye kitabu cha Kutoka. Natamani tuangalie hapa kitabu cha Kutoka ule mlango wa 14 na ule mstari wa 15. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Tuone mstari wa 21. Mstari wa 21 katika hichi kitabu cha Kutoka mlango wa 14 inasema, Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akafanya bahari kurudi nyuma kwa upepo. Bwana akafanya bahari kurudi nyuma kwa upepo wa nguvu kutoka mashariki. Kwa hiyo ambacho natamani kukuonesha hapa ni kwamba Mungu alimpa Musa agizo. Ili Mungu atokee kwenye agizo alilokupa, ili Mungu atokee kwenye lile neno au kwenye maelekezo aliyokupa, itategemea sana wewe umemsikiaje ndani, kwa sababu Mungu husema kupitia neno lake. Ndio maana anasema kwenye Rumi, kwenye Yeremia 1:12 anasema, nami naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Nami naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sasa Mungu ili alitimize neno lake, lazima uwe umelitekeleza hilo neno. Usipotekeleza hilo neno, itakuwa ngumu sana kuona nguvu za Mungu ambazo unataka uzione juu ya hilo jambo ambalo unataka ulione. Kwa sababu tunaona hapa Musa, tunaona hapa kwenye Kutoka 14:21 inasema kwamba Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Kwa hiyo kama Musa asingenyoosha mkono wake, uwe na uhakika Bwana asingezifunua nguvu zake, asingezifunua nguvu zake kwenye huo upepo ili uyagawanye hayo maji. Kwa hiyo Mungu ili afanye kazi, ili Mungu asinyamaze, ili Mungu asitulie kweli sawasawa na Isaya 62 tuliyosoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, ili uione hiyo haki, ili uone huo wokovu, ili taji ya uzuri ije juu yako, ili kilemba cha kifalme kiwe juu yako, lazima kwanza wewe binafsi uwe umetekeleza kile ambacho Bwana amekuambia utekeleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 55 inasema hivi. Isaya 55 inasema hivi. Isaya 55 inasema hivi, mstari wa 11. Inasema hivi, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Watu wengi sana huwa wanashangaa kwamba Bwana amesema neno lake alilolituma lazima litimize mapenzi yake, mbona mimi kwangu halijatimia? Shida sio halijatimia, shida ni wewe hujasikia, haujasikia vizuri maelekezo ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kushughulika nacho ni usikivu wako wa ndani, kwa sababu usikivu wako wa ndani ndio utakaokusaidia uweze kupokea ambacho Mungu amekikusudia upokee. Labda tuangalie mfano mwingine hapa ambao utakusaidia siku hii ya leo. Mfano mwingine ambao utakusaidia siku hii ya leo. Na huu mfano ambao nataka tuangalie hapa ni mfano wa wana wa Israeli, kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi mlango wa 6, kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Biblia inasema hivi. Kisha wana wa Israeli, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa kwanza inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Okay. Kwa kumbe aliwatia Wamidiani mikononi, aliyewatia wana wa Israeli mikononi mwa Wamidiani alikuwa ni Mungu. Muda wa miaka 7. Lakini hapo hapo sababu tunaiona kwa nini hawa wana wa Israeli wametiwa mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Imagine miaka 7 unakaa chini ya mtu.
Imagine miaka 7 biashara yako inakuwa chini ya mamlaka, hii inapita katika kipindi kigumu. Imagine ndoa yako inapitia kipindi kigumu miaka 7. Imagine afya yako inapitia kipindi kigumu miaka 7. Imagine umenunua kiwanja kimekaa 7 years, hujapeleka hata mchanga lori moja. Haujawahi hata kukitembelea, toka umekinunua hujawahi hata kukitembelea. Imagine 7 years umekaa. Halafu unaona ni jambo la kawaida, kumbe kuna kitu umekosea kwa Bwana halafu hujajua. Sasa hawa majamaa hao walimkosea Mungu, alafu wakatiwa katika mikono ya Wamidiani miaka 7. Kwa hiyo tunachogundua hapa, unapoona uharibifu umeanza kuingia kwenye maisha yako katika eneo lolote, iwe ni katika lango la kiuchumi, iwe ni katika lango la ndoa, iwe ni katika lango la afya, iwe ni katika lango la ajira, iwe ni katika lango la chochote ambacho unakifanya, ukiona uharibifu umeingia, yani mambo hayaendi, rudi kwa Bwana haraka. Nitakuonesha hapa kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari huu wa kwanza unasema mkono wa Wamidiani, mlango wa pili, mstari wa pili unasema mkono wa Wamidiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Wamidiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyokuwa mlimani na hayo mapango na hizo ngome. Manake walikimbia makazi yao wakahama. Sababu nini? Ni dhambi iliwakimbiza akawatoa. Hasa ambacho natamani kukuonesha hapa, twende pamoja mpaka mstari ule mstari wa 5. Inasema kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wengi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mstari wa 6 inasema hivi, Israeli walitezwa sana kwa sababu ya Wamidiani. Israeli walitezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Okay. Hawa majamaa mali zao ziliharibika, familia ilipotea, matatizo yaliingia, mazao shambani kulikuwa hakuna tena faida shambani, wakipanda yani ikisha stawi tu, yani yakakomaa mahindi hayo maharage yakakomaa vizuri, majamaa walikuja wanavuna yote, walichukua ng'ombe, walichukua ngamia, walichukua kondoo, wakaondoka nao. Hata piga mahesabu katika maisha ya sasa hivi, umemimina milioni zako 2, milioni zako 3 kwenye ardhi, umekodisha labda ni shamba umekodisha, ukapanda hapo labda ni alizeti, ukapanda labda hapo labda ni kunde, ukapanda labda hapo ni maharage, ukapanda labda hapo labda ni zabibu. Alafu ghafla ile wakati ndio imechanua sasa. Yaani ndio imebakia sasa kama wiki moja uanze kuvuna, wanapita nzige hapo. Unapita ugonjwa usiouelewa, unatafuna hayo mazao, unakula hayo mahindi, unakula hayo maharage, unakuja kujikuta shamba liko tupu. Yaani ulikuwa unategemea kuvuna gunia 200, 350, gunia 100, ghafla unavuna gunia 2, 1 ama debe. Ukishaona hivyo, ujue kuna hatari, kuna kitu kimeingia kwenye maisha yako, na unatakiwa utengeneze usikivu wako wa ndani, kwa sababu hata katikati ya dhambi bado Mungu anakusemesha. Mungu wetu ni wa upendo sana. Ndio maana unaona hata ambapo Adam na Hawa walipokuwa wamekosea, bado Mungu aliwatembelea bustanini, akamwambia Adam, uko wapi? Shida haikuwa Adam mahali alipo, shida ilikuwa ni position ambayo Mungu amemweka Adam. Adam ametoka. Kwa nini? Mungu mahali amekutarajia uwe, anategemea kila anapotaka kuja hapo akukute hapo hapo. Kwa hiyo kwa sababu usikivu wako unategemea na mahali pia Mungu alipokupanda. Kwa hiyo nataka kukuambia hapa ni kwamba pamoja na uovu ama makosa uliyokosea, bado Mungu kwa upendo wake anakusemesha. Lakini shida ni usikivu wako wa ndani, kwa sababu unajikuta unatamani kutoka hapo kwenye hiyo changamoto unayopitia, kwenye huo ugonjwa, kwenye hiyo dhiki, kwenye hayo mateso, uchumi umevurugika, biashara imeharibika, madeni yamekuzunguka, unatamani sana utoke hapo. Lakini shida ni kwamba Mungu anasema na wewe kila wakati, na anaposema na usikii kutoka ndani, usikii. Kwa hiyo maana yake nini? Shughulikia usikivu wako wa ndani. Wana wa Israeli walichokifanya, waligeuka wakamlilia Bwana. Sijui wewe unayenisikiza saa hii, katika hali unayopitia, maana ninapozungumza saa hii kuna kitu unakiona ndani ya moyo wako, unagundua kabisa kwamba kumbe hii shida nilionayo mimi, shida ni kumbe changamoto ni usikivu, sio kwamba Bwana asemi na mimi, Sio kwamba huna neno, shida ni kwamba hujaelewa hilo neno ndani yake Mungu anakutaka ufanye nini. Lazima ugeuke, mtu wa Mungu, kama ambavyo wana wa Israeli waligeuka wakaanza kumlilia Bwana. Sikia kile kilichotokea. Anasema hivi, wanaweza wakamlilia Bwana sababu gani? Wakutezwa. Sasa usisubiri sana mpaka Bwana mpaka Bwana amruhusu adui yako akutweze, akutese, akuonee, akufunge, yaani akufikisha mahali hapo hata huwezi kuhema. Kwa nini usubiri kwenda ICU? Kwa nini usubiri gari yako mpaka ipate ajali? Kwa nini usubiri mpaka ile duka liungue moto? Kwa nini usubiri mpaka wakuvamie majambazi? Kwa nini usubiri matatizo kama hayo? Sababu tunaona hapa Wamidiani walipewa nguvu ya kuwatawala watu hawa. Maanake waliwatawala kiakili, waliwatawala kiuwezo. Maanake ndani yao walikuwa wakisikia tu Wamidiani wanakuja, hofu. Mungu aliachilia hofu ndani ya mioyo ya Wana Israeli. Chanzo ni nini? Ni dhambi. Sina maana kwamba umetenda dhambi na ikawa si wewe, lakini na ikawa ni aliyoko nyuma yako au unayeshirikiana naye hapo ofisini, hapo kwenye kampuni yako. Ukiangalia kampuni yako unaona kabisa kwamba haikui sasa hivi kama vile ulikuwa unatarajia ikue. Changamoto ni nini? Usikivu. Mungu anakusemesha hapo ndani, anakuambia kampuni inaelekea pabaya, uchumi umeporomoka, kampuni haiendi vizuri, huelewi. Unapambana tu na akili zako. Na Mungu anasemaje? Tusizitumie nini akili zetu? Tusizitumie akili zetu sana. Hebu nisome hapo nisije nikakupa matango pori hapa ambayo hayaeleweki. Lazima nikupe neno la Bwana lililo sahihi. Inasema kwamba wala usisitegemee akili zako mwenyewe, wala anasema mtumaini Bwana. Ni Mithali mlango wa 3 mstari ule wa 5, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo maana yake nini? Umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Maana yake katika yote unayopitia, tumaini lako liweke kwa Bwana. Ndio maana kwenye Rumi, kwenye Yeremia 17 anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyia mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo unapomfanya mwanadamu kuwa ni kinga yako, unaposema katika changamoto hii napitia, mpaka nimtafute kwanza fulani anishauri hapa, mpaka nimtafute kwanza fulani niongee naye, kwanza nimtafute fulani nimshirikishe. No, Mungu amefungua mlango wa kusema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa sababu tunajua ya kuwa kuna mahali tunatoka na kuna mahali tunakwenda. Kuna mahali tunatoka na kuna mahali tunakwenda. Haleluya. Katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 huu mstari wa 7 inasema, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia Bwana, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mkono wote na mikono yote na mikono yao yote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele yenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu mingine ya Waamori ambayo mwaiketi katikati ya nchi yao, lakini nyinyi hamkuisikia sauti yangu. Kwa hiyo kosa kubwa la wana wa Israeli ambalo walikuwa wamelikosea ni wao kuanza kusikia sauti ya watu wengine na kutekeleza ambacho wengine wanawaambia, kama ambavyo na wewe umeacha kumsikia Bwana na kuanza kumsikia rafiki yako na kuanza kumsikia sijui shangazi na kuanza kumsikia besti yako sijui shosti yako sijui nani yako. Huyu ndo mshauri wangu, who told you huyo ndo mshauri wako? Biblia inatuambia Mungu ndiye mshauri wetu. Kabla ya kutafuta wanadamu, mtafute kwanza Mungu. Tatizo la wanadamu, tatizo la sisi wa Kristo wa leo na watu wa Mungu leo, changamoto kubwa tulionao, tunakimbizana na watu badala ya kukimbizana na Mungu. Sikia mtu wa Mungu, hata kama Mungu amekuletea nani mbele ya uso wako ambaye anakusaidia, sikiliza mtu wa Mungu, nataka nikwambie na ulisikie vizuri. Jenga mazingira ndani yako ya kutafuta kusikia kwa Mungu zaidi na sio kumsikia yule mtu kwanza, kwa sababu moja ya kimsingi kwamba Mungu ndiye aliyekuletea huyo mtu. Sasa watu wanahangaika na watu ambao Mungu amewaletea, wanaacha kuhangaika na Mungu aliyewaletea hao watu. Changamoto kubwa sana.
Yaani unaanza kuhangaika na Mungu alipokuweka, Mungu aliyekupa huyo mtu, unahangaika na huyo mtu ambaye umepewa na Bwana. Jifunze kwa Danieli. Danieli alipopata ajira, wakati changamoto imefunguka, Danieli hakutafuta msaada kwa mfalme, na alikuwa yeye na mfalme Dario walikuwa ni marafiki sana. Angeweza kwenda kuomba kujitetea pale mbele ya mfalme, lakini hakwenda kuomba utetezi au la msaada mbele ya mfalme. Alichokifanya Danieli ni hiki: alitafuta uso wa Bwana. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, mahali popote unakopitia, jenga mazingira kwanza ya kumtafuta Mungu kabla ya kumtafuta huyo mtu ambaye unafikiri kwamba ana ushauri mzuri wa kukupa, anayo pesa ya kukupa kwa ajili ya kuondoa ya kusort shida yako ulionayo. Nataka nikwambie, Biblia imeandika fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa utafeli kama utakwenda kutafuta watu wakupe fedha wakati Mungu anazo fedha. Ukienda kumtafuta Mungu, uwe na uhakika Mungu atakuinulia mtu sahihi wa kukupa hiyo fedha unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa baada ya wana wa Israeli kumlilia Bwana, Mungu alimuinua Gideon kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maisha yao, kuwafanyaje? Kuwatoa kwenye ziki yao. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndani ya wiki hii na ndani ya maisha yako, Bwana akuinulie Gideoni wako atakayekuvusha, atakayekutoa katika mahali ambapo umetaka Mungu akutoe. Kwa hiyo kulingana na pointi yetu, Mungu atasubiri sana kuona usikivu wako ili ijenge imani yako, ambayo hiyo imani itakupelekea kupokea kile ambacho unatarajia upokee. Kwa hiyo ili upokee ambacho unatarajia upokee, itategemea zaidi usikivu wako ndani. Ili Gideoni wako aje, tegemea zaidi usikivu wako ndani. Mungu wa mbinguni akuinulie Gideoni wako ambaye amemkusudia. Inamuona Mungu akikuinulia Gideoni wako ambaye amekukusudia hapo ofisini, hapo kwenye kampuni, hapo kwenye ndoa, hapo kwenye biashara. Zaidi sana ambacho nataka nikwambie katikati ya mazingira haya na majira haya, katikati ya wakati huu ni kwamba tengeneza mazingira ya usikivu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachokiamini kwamba ukifuata hichi ambacho Bwana amekusudia kwa wakati huu, lazima uvuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima uvuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini katika Bwana ya kwamba utavuka, kwa sababu yupo Gideoni aliyeandaliwa, na huyo Gideoni anasubiri kwanza wewe utafute kwanza uso wa Bwana, sio kutafuta uso wa watu. Hapo ofisini, hapo kwenye biashara, mahali popote ulipokwama, tafuta kwanza uso wa Bwana, kama hivyo wana wa Israeli walimlilia Bwana. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua Mungu, ninakutukuza Bwana. Asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu mpendo uliyemkusudia katika siku ya leo kusikia neno la uzima. E Bwana, inajua ya kwamba kuna mahali anapitia kwa changamoto Mungu anapitia, nami nakuomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, weka ndani yake msukumo wa kugeuza moyo wake Bwana, kama ambavyo wana wa Israeli na wao Bwana waligeuza mtazamo waliokuwa nao, wakaanza kukulilia wewe katikati ya mateso waliokuwa nao. E Bwana, weka msukumo e Bwana juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu kijana, yoyote yule Mungu atakayempa neema ya kusikia neno hili kwa wakati, katika nyanja yoyote, katika sekta yoyote, katika sehemu yoyote anakopitia, e Bwana, fungua mlango wa usikivu wako ndani yake e Bwana, ili Mungu aweze kupita na kupokea kile ambacho Bwana umekikusudia akipokee. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Nikushukuru sana mpendwa, Mungu akubariki sana kwa kupata nafasi ya kusikia somo hili, na ubarikiwe sana na Bwana na uongozi mzima wa jumuiya ya wanawake wana maombi. Barikiwe sana na Bwana kwa ajili ya session hii njema. Mungu atunze. Shalom, shalom.